Kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imeutaja mkoa wa Dar es Salaam kuongoza kwa matukio ya migogoro ya ndoa, mirathi, masuala ya watoto na talaka ukilinganishwa na mikoa mingine kote nchini, na kutaja ujenzi wa kituo cha huduma za pamoja kuwa suluhisho. Mwanahabari wetu Jacqueline Silemo anayo taarifa zaidi.
Haya yamebainishwa na kamati hiyo katika moja ya ziara zake jijini Dar es Salaam.
Kwa kweli sisi kwanza, kwa hatua hii ambayo imefikia, lazima tujipongeze kwa sababu kuanzisha hili jambo sasa ni hatua moja ya kusogea mbele kuweza kutatua hili tatizo, na baadaye tutakwenda taratibu kwa hatua nyingine za kuangalia sasa namna gani sasa hizi kesi zinaweza kufanyika vizuri, kwa maana ya kwamba baada ya wananchi kupata mwamko na kuelewa kwamba hili jambo sasa limeanzishwa rasmi, na hasa katika hii jiji la Dar es Salaam na wilaya zake zote na maeneo yote ambayo yako katika jiji hili, watu waweze kuelewa kwamba sasa zile changamoto ambazo zilitokea sana katika familia zetu zinaweza kutatuliwa kwa urahisi.
Waziri mwenye dhamana ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliyekuwa akisikiliza maoni ya kamati hiyo akatolea ufafanuzi hatua za baadhi ya miswada ya kisheria ikiwemo umri wa kuoa ama kuolewa.
Mmeona yalitolewa na Bunge kwamba hilo lazima lifanye ushirikishwaji mkubwa, lakini mtazamo kama mtazamo hatutofautiani, kwa sababu kwa nchi nzima hakuna anayetaka mtoto mdogo aolewe. Hilo wala si jambo la mjadala, wala hakuna ambaye anataka mtoto asiende shule, hilo wala halina mjadala. Sasa ni jambo ambalo tunalipeleka tu kwenye namna ya utekelezaji, ili wote tuweze kwenda pamoja na tuwe na uelewa pamoja, ili tuitekeleze sheria pamoja itakayokuwa imetungwa.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakatoa mapendekezo ya masuala mbalimbali ya kisheria.
Tusipokuwa na tahadhari, tutaendelea kuwa na migogoro kila siku. Hata mahakama kwa kujenga haya majengo hawatakuwa wamepata msaada kama pia hizo sheria, sisi watunga sheria na serikali kwa ujumla, kama hatutakuwa tumeharmonize hizo sheria ambazo zinaleta conflict, kwa sababu ukianza kusema matrimonial property utajumuisha mambo ya customary law na kadhalika na kadhalika.
Insert. Kutoka jijini Dar es Salaam, jina langu ni Jacqueline Silemu, ITV.